Mimi ni waziri, na waziri katika serikali ya nchi yote ile ni moja kati ya vyeo vikubwa sana, ni msaidizi wa rais,
Siwezi kumkabidhi mwanaume yote moyo wangu kweli.
Sio tu kwa sababu babako ni waziri. Don't get me wrong.
na kubwa sana kuwa na usiri fulani katika kazi zako.
Hapana, nyinyi wanaume mwanzo mnakuwa hivyo, lakini ikishafika miezi miwili mitatu mnapotea, mnakuwa korofi.
Jaribu. Unajua kuna wanaume wengi sana ni wachafuzi tu na nia yao ni kuharibia wanawake maisha yao.
Sikutaki, wewe sio binadamu, wewe ni mnyama. Sikutaki, naomba uondoke.
Sio kila kazi lazima mtu ajue unafanya kazi gani. Tizama, tunafanya biashara wengi sana, wa kike wa kiume, wana hela nyingi, wana majumba mengi, lakini hatujui wanafanya biashara gani. Sasa hiyo ni Brazilian Coca, ni first class, yani ile grade ya juu.
Mimi nimetokea kumpenda sana binti yako.
Morris, are you okay?
You have a very beautiful daughter. Mwanamke mzuri anajenga faraja kwenye familia.
Basi tuendelee kuenjoy. Kuna nyama kule.
Hivi dadi, umefikiria Morris utampa kazi gani?
Mm. Anaomba awe mume bora kwako na wewe uwe mke mwema kwake.
Nipeni muda nifikirie.
Atakuwa mfuasi wangu kwa ajili ya biashara zangu zote.
Mtu kuwa na nyumba kama hii inatokana na cheo chako tu cha uwaziri au utakuwa na biashara zako nyingine?
Ulikuwa hujui kama umenipa mimba? Unataka mimi niishi maisha ya vipi?
The person who doesn't know anything will disturb the person who knows something.
Amekupatia kazi, amekupatia pesa, amekupatia magari, hujalizika, still umeenda kumfunga kweli?
Mimi nimemfunga baba yako kwa sababu baba yako anajihusisha kwenye biashara haramu. Na kazi yangu inanilazimu nimfunge kutokana na ipo kwenye kikosi maalum cha kuzuia madawa kulevya.
What?